Bwana asifiwe. Nimesema sasa hivi nahubiri injili ya Yesu Kristo.
Yes.
Injili ambayo ile ilifanya akafa msalabani, ilifanya akapigwa, ilifanya akalia, akasema Eloi Eloi sabakitani.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana. Wewe unataka nikwambie unaenda Ulaya? Haya, kuna corona sasa. Watu walifikiria kwenda Ulaya ndio kwenda mbinguni. Hapana, safari ya Ulaya ni ya Ulaya, ya mbinguni ni ya mbinguni. Haya, kuna corona sasa, nenda sasa. Wale wanaopenda safari ya Ulaya pokea. Kuna corona, haya nenda. Kule sio mbinguni, kule ni duniani.
Ndio.
Asikudanganye mtu. Safari ya kwenda mbinguni unaamua wewe leo, wewe unaniangalia, wewe unanisikia, unaamua leo wewe. Bwana asifiwe. Mimi kwenye misiba mingine waga nasema Yesu asante umeniokoa. Unasikia tunamwombea marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Wapi? Yaani nataka nikwambie hata wewe ambaye unasikiliza kwenye redio, hakuna mwanadamu anayemtengenezea mtu mbingu. Hata tukikuwekea mkesha wa siku 3 tunakuombea, umelala pale, kama ulitenda mema unakwenda kumuona mwana wa Adamu. Kama hukutenda mema, hata uchinje ng'ombe 7 tule, unakwenda kupokea kilicho haki yako. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Watu wanapenda kuambiwa tu mambo yako yamenyoka. Yanyoke wapi? Nani ananyosha? Nani ameanyosha mambo yako? Nyosha njia zako na mambo yako yanyoke.
Ndio.
Bwana asifiwe. Wewe ukiona mtu amebarikiwa kanisani tu, hafu tu umeokoka. Bwana asifiwe. Ukimwona mtu kapendeza, bado mwambie umependeza, hii nguo nzuri, fundi wako mzuri. Jamani, nami angenishonea nguo moja ningebarikiwa. Na aliyeokoka nakwambia akanishonea malukasi. Bwana asifiwe sana. Lakini sio huyo fundi wake nakwambia leo kambana, huyo fundi wake leo nakwambia nguo haijakaa sawa. Wewe umekuja hapa kusali. Yesu anasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala.
Ndio.
Lakini ninyi mmegeuza imekuwa pango la wanyang'anyi. Unawahi ibada badala ya kukaa mahali. Ukiwahi ibada, ngoja nikwambie, ukiwahi ibada kuanzia kesho, tafuta kona moja pale, piga magoti, omba, omba, nena kwa lugha. Ibada ikianza njoo ukae. Lakini wale wakina Baraba, Baraba wako kanisani, akiwa ibada ndio kwanza. Umekuja ibada jamani, na mimi leo nimewahi. Saa ngapi? Mhubiri mwenyewe anakuambia anachelewa leo. Mwenzangu niambie za siku hebu niambie kanisa letu unalionaje? Unaliangalia angalia vipi? Mwenzangu hata sielewi kinachoendelea. Yaani nakwambia hata mwenyewe sielewi. Yaani sielewi. Kwa nini umekuja kama uelewi? Kaa nyumbani. Kama uelewi, kaa nyumbani kwako. Wanaoelewa acha waje wamwabudu Jehova.
Yes.
Raseta maka ya bakata maka ya maka. Nimesema kabisa wazi, Bwana kama akinipa watu wawili nitaenda nao, watu 10 nitaenda nao, 20 nitaenda nao, 30 nitaenda nao. Wanaokataa injili ya msalabani hawana nafasi mlima wa moto.
Ndio.
Satamaka ya baka tamaka rebaka ya masatamaka ya baka. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Herode anasema mtu huyu nimefuatilia charge sheet yake, hana hatia, hakuna kosa la kumfanya afe. Mtu huyu naona aachiwe huru. Wazee wanasema a, na waandishi, tunamtaka Baraba. Huyo muache tu, tunamtaka Baraba. Huyu mtu Baraba amefungwa, ni mfitinaji, mfitiniaji, huyu ni muuaji. Anasema a, afunguliwe muuaji, Yesu abaki ndani. Ndiyo kanisa la siku za mwisho. Wanataka mhubiri anayesema matakwa yao imekula kwako.
Ndio.
Injili ni upanga.
Oh.
Upanga ukataa kuwili.
Ndio.
Hautaki kukate, mlango uko wazi.
Ndio.
Makareba kata makaraba katobaka ya.
Yes.
Injili.